Mtazamaji wa Mkuranga One TV, tupo hapa kiwanjani na tunaye hapa team captain wa Vikindu Brotherhood atazungumzia mbinu za ushindi wao leo. Karibu.
Asante sana ndugu mwandishi. Mimi naitwa Simon Stewart, captain wa Vikindu Brotherhood. Sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya hii mechi ya leo na tunaahidi wapenzi wetu, mashabiki, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawapiga 3-0.
Maandalizi gani ambayo mmeyafanya mpaka yanakupa kiburi cha kuonesha kwamba mnaweza kufunga 3-0? Karibu.
Tumefanya maandalizi ya kutosha. Tumekaa kambini kwa muda wa siku 3 chini ya mwenyekiti wetu Mr. Bruno na katibu wetu Mr. Nathan. Wametuwekea kambi nzuri na tumejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo tutarajieni mpira mzuri.
Haya, iko ndio vitambo vya team captain wa Vikindu Brotherhood, lakini yote kwa yote baada ya dakika 90 ndio tutatoka matokeo ya mchezo huu. Sasa tuzungumze na captain wa timu ya kituo cha afya cha Santa Vincent. Haya, na hapa pembeni yangu naye kapteni wa timu hii ya Santa Vincent, naye tumsikilize amejiandaa vipi kuhusiana na mechi ya leo. Karibu, jitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Hosea Mtokoma, ni team captain wa St Vincent team. Kiukweli tumejipanga na tupo vizuri kuanzia nyuma mpaka mbele. Tunaahidi ushindi mnono baada ya hii mechi.
Asante. Labda unazungumzia kwamba ushindi mnono, kuna maandalizi gani ambayo mliyofanya? Wenzao wamesema walikuwa wamepiga kambi ya siku 3 wakiwa na maandalizi mazuri. Kwa upande wenu nyinyi vipi? Karibu.
Kusema kweli, kambi yetu imeanza ni muda mrefu kwa sababu hii game tulikuwa tunaitaka na ni muda mrefu. Tunashukuru Mungu leo tumefanikiwa kukutana na hawa jamaa.
Asante. Haya, labda ushindi wenu kwa unavyodhani kwamba mnaweza mkawafunga magoli mangapi?
Mimi nafikiri ni 3 kwenda mbele.
Haya, asante bwana Mkoma. Huyo ndio team captain wa Santa Vincent.